Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi, na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni, leo ni siku nyingine tena tunaendelea kuangazia katika mitandao kuna semwa nini, na haswa kunako mchakato ambao kuna nao hawa mawahabi. Tutakuwa tunaangalia ngazi mbalimbali, lakini leo tutatembea na moja katika voice ambayo tutakayotuongoza kuelekea kutazama mbinu na michezo michafu wanayoitumia mawahabi kulaghai umma na jamii kwa ujumla wake. Ili sasa hapo kisha baada ya hapo tutakwenda Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali atakwenda kutia nyama katika maneno hayo, na kisha tutabaini sasa namna ambavyo michezo hii michafu ambayo wanaoifanya mawahabi katika kulaghai umma ni namna gani watu inabidi wachukue tahadhari na waamke dhidi ya hatari kubwa michezo hii ya ulaghai wanaoifanya mawahabi. Na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali tutakwenda kumpa salamu, na kisha baada ya hapo tutakuelekea katika kusikiliza voice ambayo ni madhubuti mno kwa lengo tunakutaka kubainishwa na watu wazinduke ili wapate kuimarika. Na unaposikia masala ambayo yanakupa mashaka katika sala zima la Uislamu, basi haraka sana usilifumbie macho, amka, lizungumze kwa ufasaha wake, jamii ipate ukweli uliokuwa madhubuti kabisa. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu kipindi chetu bora kabisa Wahabi Mtandaoni, leo tutakwenda kuangazia moja katika sauti muhimu mno ambayo ita lengo kubwa ni kwenda kuzinua jamii ya Kiislamu, lakini pia na kuwazindua watu dhidi ya mbinu na mchezo mchafu wanaoutumia mawahabi kulaghai umma na jamii ya Kiislamu na kujifanya wao sasa tengeneza, wanaandaa timu yao hiyo kwa lengo la kudhoofisha na kulaghai umma isiweze kuzinduka dhidi ya Uislamu ambao unatakiwa aliotuachia Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, leo katika kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni tutakwenda kuangazia moja katika mbinu na mchezo mchafu hatari mno ambao wanautumia mawahabi kwa lengo la kulaghailaghai umma na jamii ili waishi katika mirengo yao, na ambayo mirengo yao ukitazama kwa namna ilivyo haina natija ya aina yoyote kwa jamii zaidi ya kuleta madhara.
Yalla. Sah. Sahih.
Sasa nilipenda tukatazame tukasikiza kwanza voice hii, na kisha baada hapo tutaanzia hapo kutia nyama katika ambayo yaliyozungumzwa.
Sah. Sahih.
Akhui Yusufu Diwani wa Mshindo, hawa ndugu zetu bwana wana matatizo makubwa sana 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 sana. Yaani namna jinsi walivyo ni mtihani mkubwa sana waliokuwa nao, yaani wana mtihani mkubwa mno, kwa sababu wanafanya mambo ya hovyo ambayo Uislamu haupo hivyo. Na hii ni kitu kibaya kutokana na namna wanavyofundishana. Wanafundishana kuchukia jambo kabla ya kulielewa jambo. Muogope sana mtu huyo, yani mtu ambaye anayechukia jambo kabla hajalielewa.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Nimemsikia ndugu yangu huyu Sheikh Samiu, yeye ameeleza kwa ufasaha sana. Hapa alikuwa analizungumzia genge la mawahabi na anasema ni watu hatari sana, na miongoni mwa hatari zao ni kuanza kuwabebesha watu fikra ya jambo kabla ya kulijua katika hali za namna hiyo.
Kulijua.
Yani maana yake mawahabi wanafanya kazi ya kuanza kuwafundisha wafuasi wao, kwa maana tasawufu au watu wa tasawufu ni watu waovu, ni watu wabaya, ni watu hatari, ni watu wanaabudia makaburi, ni washirikina, ni mubtadiina, ni wazushi. Wanawafundisha katika hali za namna hiyo kabla ya hawa watu wenyewe kuijua tasawufu yenyewe ni nini katika hali za namna hiyo. Maanake wanaanza kupandikizwa nini? Chuki ya kuichukia tasawufu na kuwachukia watu wa tasawufu bila ya kujua kwamba tasawufu ni nini wala watu wenyewe wa tasawufu ni kina nani.
Chuki. Tasawuf. Nani?
Hii ni mbinu ambayo wanayoitumia sana katika kufanya masala haya.
Itumia.
Ndugu yangu Sheikh Samiu huyu kaeleza kwa ufasaha sana, ambapo kama mtu atatuliza vizuri akili na akayasikiliza haya katika ufasaha wa hali ya juu, akaacha akili yake huru, akaamka kutokana na genge hili, bila shaka mtu huyu atakimbia katika genge hili la kiwahabi, kwa sababu ni genge hatari sana.
Hatari sana.
Hii ni hadaa ambayo wanafanya kuhadaa umma na kuwahadaa jamii katika hali za namna hii.
Watu.
Sasa hebu tuende sambamba, tuendelee kumsikiza mwamba huyu, namna ambavyo alivyowafahamu hawa watu na namna ambavyo mbinu anazotumia katika kuhadaa umma na jamii kwa ujumla. Sikiliza vizuri hapa.
Ni ngumu ukamwelewesha akakuelewa, kwa sababu tayari analichukia. Na staili hii hata wenzetu upande wa pili walikuwa wanaitumia na bado wanaendelea kuitumia kuwatengeneza waumini wao wachukie Uislamu kabla hawajauelewa.
Naam. Na hapa anasema itakuwa ni vigumu sana iwapo kama mtu atakuwa tayari kaisha pandikizwa katika utaratibu huo, kumwelewesha akakuelewa. Yani kama mtu tayari kaisha pandikizwa kwamba tasawufu ni kuabudia makaburi, kwamba tasawufu ni ushirikina, tasawufu ni uzushi.
Washirikina.
Sasa kapandikizwa na kabebeshwa hivyo kabla ya huyu mtu kujua tasawufu yenyewe ni nini, kabla ya huyu mtu kujua watu wa tasawufu ni wakina nani na wanakuwa na akhlaki na tabia za aina gani.
Ni nini? Sana
Kwa hiyo anabebeshwa zile chuki, anapandikizwa chuki. Baada ya hapa naye akishabeba zile chuki, itakuwa ni vigumu sana kwa mtu huyu kumwelewesha katika masala mazima ya tasawufu namna ilivyo, kinyume na vile ambavyo hawahuni wa kiwahabi wanavyoweza kuwapandikiza watu katika hali za namna hii. Na kisha akasema ya kwamba tekniki hii au mbinu hii pia hata wenzetu upande wa pili, kwa maana wa Kristo, walikuwa wanatumia mbinu za namna hii katika kuwafahamisha wenzao, kwa maana waumini wao, ya kwamba Uislamu ni kitu kibaya, Uislamu ni kitu cha hovyo, Uislamu ni hatari sana, kabla ya hao watu wenyewe hawajaujua Uislamu na uzuri wake katika hali za namna hiyo.
Uzuri wake
Kwa hiyo wanapandikizwa uovu tu kwamba Uislamu ni uovu, Uislamu ni ubaya, Uislamu ni ugaidi, Uislamu ni ushenzi, Uislamu kadha. Basi na wao wanabeba katika yale ambayo walioambiwa. Ndio mbinu hiyo hiyo ambayo wanaitumia mawahabi katika kulaghai jamii, ambao wasiokuwa wao wanapewa sifa mbaya na sifa chafu chafu, na wanafundishwa katika hali za namna hiyo na wanabebeshwa fikra hizo.
alioambiwa
Sasa mtu wa namna hii ambayo tayari kaishabebeshwa fikra hizi, ni ngumu sana sana Kuweza kumbadilisha fikra.
sana. Kumbadilisha fikra ile.
Kwa hiyo ni zile zile mbinu wanazotumia Wakristo, ndo hizo hizo mbinu wanatumia mawahabi katika kulaghai jamii katika hali za namna hiyo.
Kristo. Mawahabi.
Sikiliza miongoni mwa mifano aliyoitoa Sheikh wangu ndugu yangu hapa Sheikh Samiu katika kukuzindua ewe ndugu yangu ambaye bila shaka unafuatilia kipindi hiki, kikuache huru ujue sasa mchezo mchafu na mbinu za hatari na mbaya kabisa wanazozitumia mawahabi katika kulaghai na kudanganya jamii. Hebu tuende katika mfano aliotoa Sheikh Samiu, na mimi kadhalika nitapita nieleze mfano mmoja hapo.
Sasa ndio maana unakuta kuna wakati ukipata mtu ukamuelewesha, anaanza kufunguka, anaona mbona nyinyi mpo tofauti, kwamba sisi tulivyokuwa tunafundishwa ni tofauti. Katika mafundisho yao wanafundishana Uislamu ni ugaidi. Lakini pia Waislamu wanapoenda kuzikana, wanapoingia kwenye mwanaandani, wanamweka ule maiti, wanakata nyama, ndugu yake lazima ile ile nyama. Hivi vitu wanafundishana kwa lengo ili Uislamu mtu auchukie. Ndivyo walivyo.
Tayib. Anasema Sheikh Samiu ya kwamba miongoni mwa mifano ambayo aliyoitoa kwamba hawa mawahabi namna walivyo ni sawa na namna walivyo Wakristo.
Kristo.
Wakristo mbinu hii walikuwa wakiitumia sana. Wanawaambia wale wafuasi wao ya kwamba Uislamu ni ugaidi, tena kwa kuwafundisha kwa vitendo kabisa.
Ugaidi.
Lakini kadhalika wanawaambia Wakristo ya kwamba mnaona Waislamu pale wanapokwenda kumzika yule mtu aliyokufa, huwa wanakata kipande cha nyama cha yule maiti, alafu hicho kipande cha nyama anateuliwa ndugu mmoja katika ndugu wa Kiislamu, ndio lazima ale katika hali za namna hiyo.
Nyama. Lazima ale.
Hii ni kutengeneza chuki kwa wale wafuasi wao, wauchukie Uislamu ili uonekane kwamba Uislamu ni unyama wa hali ya juu, Uislamu si ubinadamu. Kama mtu anakata nyama ya maiti alafu anampa ndugu wa maiti huyo ale, basi hii ni mbaya sana katika hali za namna hii.
Maiti.
Hivi hivi ndivyo ambavyo wanavyofanya mawahabi, kuanza kutengeneza chuki katika vikundi ambavyo haviendani sambamba na wao, na kuwaita kwamba ni wazushi, washirikina, waabudia makaburi.
Mawahabi.
Wanaanza kupandikiza katika genge lao katika hali za namna hiyo, jambo ambalo inakuwa ni vigumu sana kwa mtu kumfahamisha akaweza kuelewa. Na ikitokea kama mtu atakupa kweli masikio ukaanza kumwelewesha Uislamu hauko hivyo, upo kadha, upo kadha, upo kadha, akasikiliza, mwisho atakwambia tunashangaa sana, kwa sababu kule namna tulivyokuwa tukielezwa na namna tunavyoelezwa hivi sasa, yani mnavyotueleza nyinyi ni vitu viwili tofauti katika sasa huyu ni yule ambaye aliyopata kuacha huru akili yake.
Tofauti. Akili yake.
Lakini kwa yule ambaye atabaki kuwa ameshikiliwa huru katika genge hili, atabaki kuona watu wa tasawufu ni washirikina, atabaki kuona watu wa tasawufu ni waabudia makaburi, atabaki kuona kwamba watu wa tasawufu ni wazushi katika hali za namna hiyo.
Wazushi.
Huyu kashikiliwa masikio na kapandikizwa kabla ya kuijua tasawufu ni nini, kabla ya kuwajua watu wa tasawufu ni wakina nani katika hali za namna hiyo.
Ni akina nani?
Kwa kweli ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla, kwa kweli.
Hata mimi pia niliwahi kufikiwa na mtu mmoja ambaye yeye alikuwa ni Mkristo. Akanambia miongoni mwa mambo ambayo yanayomfanya yeye asiwe Muislamu, kwa maana aliambiwa, anavyosema, alikuwa anafundishwa kanisani huko, anaambiwa ukiona Waislamu wanakwenda kumuosha yule maiti wao aliyokufa, basi yale maji ya kuoshea maiti ndiyo wanakwenda kupikia kile chakula cha msibani pale. Kwa hiyo ikawa sasa huyu mwanadada hataki kabisa kula chochote katika vile vinavyopikwa pale msibani, kwa hisia kwamba yale maji ya kumwoshea maiti ndio yale yaliyopikia chakula pale katika pale msibani katika hali za namna hii.
Ndo napikia chakula.
Unaona namna anavyotengenezwa ya chuki.
Chuki yani.
Kabla ya kuujua Uislamu anatengenezewa kuuchukia Uislamu.
Uislamu.
Ndio hivyo hivyo genge la mawahabi lilivyo. Kabla ya watu kuijua tasawufu na kuwajua watu wa tasawufu, wanatengeneza chuki ili watu wawachukie watu wa tasawufu na ili watu waichukie tasawufu yenyewe, kabla ya wao kuijua tasawufu ni nini na kabla kuwajua watu wa tasawufu ni kina nani, wana akhlaki gani, wana sifa gani, na wapo katika utaratibu wa hali ya aina gani.
Mimi nadhani ni hatari sana Sheikh, kwa sababu Tunaona namna ambavyo mawahabia wanavyotumia nafasi ya kuweza kuhadaa umma na jamii kwa ujumla wake ili waweze kukataa na kuichukia tasawufu.
Hii ni hatari sana.
Na ningependa pia baada ya maneno haya ya sauti hii, tutapenda tufahamu, kwa sababu kuna watu ambao wao wanafuatilia fuatilia tu, wameshikwa masikio kama namna zinavyoshikwa sungura vile afike anapopelekwa, wanaendaenda bila utaratibu. Kwa hivyo tungependa pia mwishoni tuwasikie wenyewe watu wa tasawufu wanaisemaje
Tasawufu yao sahihi kabisa.
ili sasa watu ambao watakopata kuisikia klipu hii wabaini kwamba watu tasawufu wao wanaisemaje, na hawa ambao ni mawahabi wao kwa upande wao wanaizungumzaje pia hiyo tasawufu kwa mfumo wao, ili tupate kuona je utofauti baina ya namna wanavyozungumza na tasawufu wenyewe namna ilivyo.
Tasawuf sahihi, sahihi kabisa. Mawahabi ile sahihi kabisa.
Kwa hivyo ningependa muda tuendelee kusikiliza ili tuendelee kupata yale ambayo yaliyokuwa makubwa katika sauti hii.
Sah. Sah.
Chukie, ndivyo walivyo hawa. Wanafundishwa jamii ya watu fulani wawachukie kabla ya kuwaelewa. Na ndio maana hata unapoingia katika hali ya kuweza kujenga hoja na kufanya hoja zao zikuwa dhaifu na kuzivunja, wanakuchukia mno na kukuandikia komenti za matusi, za mbaya, za dharau, za vitu ovyo ovyo.
Naam, anasema bwana mkubwa huyu Sheikh Samiu katika utafiti wake katika genge hili la mawahabi amebaini mambo makubwa sana. Miongoni mwa mambo ambayo aliyobaini, anasema hawa ndivyo walivyo kama utaratibu huo wa Kristo. Na kilicho zaidi ni kwamba wana tabia hawa watu ya kupandikiza chuki kwa jamii ya watu fulani kabla ya watu hiyo jamii kuifahamu ipo katika hali ya namna gani.
Fulani. Hiyo jamii yenyewe kuifahamu.
Na ndio maana lau kama atapatikana mtu akatoa hoja au akavunja zile hoja zao zisizokuwa na mashiko, wanachokifanya wao ni kuingia katika ile akaunti ya yule mtu ambaye amevunja hoja zao na kuanza kushambulia
Hoja zao. Kejeli, matusi.
kwa matusi, lakini kadhalika kushambulia kwa komenti za kejeli ili kumkatisha tamaa yule ambaye aliyovunja zile hoja zao, kumkatisha tamaa asiendelee katika hali za namna hii.
Aache.
Sasa huu ni ulaghai. Yaani kama mtu anavunja hoja za mawahabi, wanachokifanya ni wao kupeana taarifa katika magrupu yao, alafu wanashambulia sana katika ile akaunti ambayo imevunja zile hoja zao kwa kuandika komenti za matusi, lakini kadhalika kuandika komenti za kejeli.
Hoja.
Kwa ajili ya kufanya hivyo ni tekniki inayopelekea yule ambaye anayezivunja zile hoja akate tamaa ili asiendelee na kazi hiyo.
Tamaa.
Huu si ulaghai?
Ulaghai katika dini.
Dini ya Mwenyezi Mungu inaweza ikawa hivi.
Hapana.
Huu ndio utaratibu au mbinu chafu za mawahabi wanazotumia katika hali za namna hiyo. Na kama katika akaunti fulani itawekwa mada au ikawekwa somo ambalo lenye mrengo wanalokubaliana wao, hupeana taarifa katika magrupu yao, alafu huja pale na kuanza kusifia kwamba wewe ndio shekhi sana, wewe unajua sana, wewe tunakuelewa sana, sunna inakwenda mbele sana, yani kuandika sifa, yani kumsifia yule mtu, lakini kadhalika na kuonyesha kama wanaelewa sana.
Magrupu yao. Wewe ndio shekhe mkubwa.
Kumbe ni mpango mkakati ambao uliopangiliwa katika hali za namna hiyo.
Mkakati
Lengo la msingi ili jamii ione kama wanachokisema wao wanaeleweka sana na wanachokisema wao ndio sahihi katika hali za namna hiyo.
ni sahihi.
Kumbe ni taratibu ambazo wao wamezipanga katika njia za namna hiyo ili kuwalaghai watu na kuwarubuni watu katika mazingira kama. Kwa hiyo zile comment zote mnazoziona sio kwamba ni watu ambao wametazama wakavutiwa na yale mambo, sio kweli. Wengi katika wale ambao unaona zile komenti ni genge hilo hilo ambalo linapeana taarifa kwamba kuna akaunti fulani imepandisha mada inakubaliana na sisi, kwa hiyo twende tukasifie pale, tena tushambulie kwa kusifia kwa haraka sana. Ndivyo wanavyofanya. Au twende tukatukane, tukejeli sana, ndicho wanachokifanya.
Kifanya.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine yeye akishaingia katika ile klipu anaenda moja kwa moja kule katika komenti, na yeye anajikuta anaingia kwenye mkumbo wa comment hizo bila kujua kama ni setting maalum amesetiwa na hao wahuni wa kiwahabi katika mazingira kama haya. Kwa kweli hili genge ni genge hatari, ni genge ongo kupita maelezo, ni genge zushi kupita maelezo, ni genge ambalo linatembea sana kwa uzushi na linakwenda kutokana na ulaghai katika hali za namna hii.
Kwa ulaghai
Yaani wahabi yoyote ni mlaghai, yoyote katika mawahabi ni mlaghai, ila wachache mno ndio waliosimama katika misingi ambayo ilikuwa sahihi, lakini wengi wao ni walaghai.
iliyo sahihi.
katika hali za namna hii. Twende sambamba tuisikilize sasa hiyo audio, alafu nije nipige msumari wa mwisho inshallah.
Lengo ni kutaka kukuvunja moyo usiendelee na ile jambo unalolifanya. Kwa sababu inapotokea mtu anapotengeneza hoja, basi huingia kwenye magrupu yao, wanaambiana mtu fulani bwana, ka akaunti fulani kuna mtu kaingia katengeneza hoja fulani. Kwa hiyo yule lazima tumshambulie kwenye comment. Kwa hiyo unakuta wanajazana. Hii ndio staili yao wanaoifanya.
Unasikia sasa staili iliyokuwa hatari hii ya kwamba kama kuna mtu fulani ametengeneza mada fulani akavunja zile hoja zao, wanachokifanya wao wanapeana taarifa katika magrupu yao ya kiwahabi, sababu wana magrupu mengi sana. Kwa hiyo wakishapeana taarifa katika yale magrupu yao, wanachokifanya wanaambiana twende tukashambulie kule. Kwa hiyo utaona katika muda mfupi tu wameshajazana pale komenti nyingi za kushambulia, kutukana, kukebehi, kukejeli na mfano wa hayo.
Komenti nyingi.
Wewe utahisi kwamba ni Waislamu ndio wanaofanya hivyo, kumbe ni lile lile genge lililotengeneza mazingira ya hali ya namna hii.
Genge
Naamini sasa kuanzia hapa kuna watu watafungua akili zao na wataanza kuona ala, na hapa kuna haja ya watu wa tasawufu pia kutengeneza mikakati maalum dhidi ya ulaghai huu wa hawa wahuni wa kiwahabi katika hali za namna hii.
akili zao.
Hebu tumalizie hapo.
Sasa usipokuwa muelewa unaweza ukaona sasa mbona nalitetea jambo kwa ajili ya manufaa ya Waislamu, alafu kumbe Waislamu wenyewe ndio wanaoniponda. Ni jamii ya watu wao hao hao wanaingia kwenye magrupu yao, wanaambiana, kwa sababu wapo wengi, wanaingia huko kwenye comment ndio wanaanza kushambulia. Kwa hiyo huu ni mtihani. Mwenyezi Mungu.
Naam, Al-Akhi Sheikh Samiu anasema wala zile komenti zote mtakazoziona msifikiri labda ni Waislamu ndo wanawaelewa. Aa, ni lile lile genge baada ya kuhamasishana katika magrupu yao, kwa maana twende tukatukane na kushambulia mtu fulani aliyoweka hoja, ili kadhalika kumdhoofu yule mtu katika zile hoja alizoziweka, au kadhalika kumfanya jamii ikisoma zile meseji ione ya kwamba huyu mtu labda huyu mtu hajaeleweka.
Grupu yao. Iachane naye.
Kumbe ni genge maalum limetengenezwa katika utaratibu wa hali ya namna hii tu.
Na ikiwa ni mtu wao basi watasifia ili kuonekana kwamba anaeleweka sana.
Sana sana yayua. Ikiwa ni mtu wao, basi wao wanachokifanya ni kuingia na kusifia sana na kuonyesha ya kwamba anaeleweka sana.
Wewe ndo mkubwa.
Usifikiri ni Waislamu, ni lile lile genge lilopeana taarifa katika magrupu yao, twende tukamsapoti yule ili ionekane yule ndio mwenye maarifa katika hali za namna hii, jambo ambalo upande wa tasawufu hatuna kitu cha namna hiyo, kwa sababu sisi sio walaghai.
Shambulie. Mwenyewe. Hatuna.
Jambo ambalo upande wa tasawufu hatuna ushawishi wa kusema kwamba tuna washawishi watu nendeni mkakashambulie, hatuna kitu cha namna. Na lau kama tungetaka hivyo inawezekana, lakini tunafanya kwa faida ya nani?
Hakuna.
Kwa faida ya nani tuwalaghai watu? Kwa faida ya nani?
Yaani iliwe nini?
Wakati dini ya Kiislamu inakataa ulaghai, lakini dini ya Kiwahabi yenyewe inautaka ulaghai katika hali za namna hiyo.
Ulaghai
Sasa huu ni mtihani mkubwa kabisa.
mkubwa sana kabisa.
Na jambo la mwisho mimi niseme, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ya kwamba hapa sasa niwaelekee ndugu zangu wote ambao mtakaofuatilia klipu hii, hata siku moja usije ukadhani ya kwamba Wahabi yeye ni Muislamu kama wewe unavyosema ni Muislamu mwenzetu.
Ya Allah.
Usije ukadhani hicho kitu, kwa sababu Wahabi hakuchukulii wewe kama wewe ni Muislamu kama jinsi wewe unavyosema yeye ni Muislamu mwenzetu.
Muislamu.
Hicho kitu ondoa katika fikra zako. Haitatokea siku Wahabi akakuona wewe ni Muislamu kama jinsi ambavyo wewe unavyomwita ya kwamba huyu ni Muislamu mwenzetu. Hicho kitu ondoa kabisa. Na haya maneno sio kwamba anayasema tu. Twende katika kitabu chao kinachoitwa Durarusania fil Ajwibati Najdiya. Hiki ni kitabu cha Mawahabi. Sikiliza maneno ya Mawahabi namna ambavyo wanavyoitakidi kwa watu wa tasawufu. Je, wanawaitakidi wao ni kina nani katika hali za namna hiyo? Sikiliza maneno wanasema katika kitabu chao Durarusania fil Ajwibati Najdiya, anasema hadhihi taifatu allati tantasibu ila Abil Hasan al-Ash'ari. Anasema hili taifa, hili kundi, kundi ambalo linalojinasibisha kwa Abu Hasan al-Ash'ari, wasafu rabbal alamina bisifati al-ma'dumi wal jamad. Sikiliza, wanaanza uongo wao. Wanasema ya kwamba wamemsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakampa sifa bisifati al-ma'dumi, yani sifa ya kitu kisicho kuwepo. Yani eti watu wa tasawufu wanampa sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ambayo Ya kitu kisicho kuwepo.
Haisio kuwepo.
Mambo ya uongo kabisa. Hawa wahuni wa Kiwahabi katika uongo wao na katika ubora wao katika kuwaongopea watu na kuwazushia watu uongo katika hali za namna hii.
Yaani katika kitabu hichi wanachokifanya wanaendelea kupandikiza ile chuki.
Naam. Chuki sahihi kabisa. Waljamaa, na kwamba wanasema watu wa tasawufu wanamsifia Mwenyezi Mungu katika sifa ya vitu vigumu visivyokuwa na roho. Wapi mtu wa tasawufu anaweza kufanya vitu vya namna hii?
Haiwezekani.
Uongo dhahiri kabisa huo. Aya, falaqad a'dhamu alfiryata ala Allah, wanasema mawahabi hakika wao wameufanya uongo kuwa ni mkubwa mno katika kumzushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wao wanasema ya kwamba watu wa tasawufu wamefanya uongo mkubwa katika kumzushia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Uongo mkubwa.
Wakhalafu ahla alhaqi, wakawakhalifu watu wa haki mina salafi wal aimma, miongoni mwa salafu salihi, sio hawa salafu uchwara, salafu salihi wal aimma, na viongozi aimma ambao ni viongozi wakuu katika dini tukufu ya Kiislamu. Wao wanasema kwamba watu wa tasawufu wamewakhalifu hao katika hali za namna hiyo.
Wamewakhalifu.
Tena waatbaihim, na wafuasi wao, wakhalafu man yantasibuna ilaihi, na wakawakhalifu wale ambao wanajinasibisha kwake, kwa maana wakamukhalifu Abul Hasan al-Ash'ari mwenyewe. Sikiliza watu walivyokuwa waongo hawa. Sikiliza sasa nini kilichotokea. Nakwenda haraka haraka. Wanasema fahadhihi taifa, kundi hili, kwa maana kundi la nani? La watu wa tasawufu.
Sauf.
Anasema almunharifa, liliyokengeuka anil haqi, likaachana na haki. Tajarradat shayatinuhum lisaddi nnasi an sabilillah, limeudhihirisha ushetani wao kwa kuwaziwia watu kwenda katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa mawahabi wanawatambua watu wa tasawufu ya kwamba ni mashetani katika hali za namna, kwa mujibu wa kitabu chao Duraru Sania fil Ajwibati Najdiya.
Naona kazi mashetani.
Anasema kawa hadhihi taifatu lmunharifa, na kundi hili la watu wa tasawufu, kundi ambalo munharifa lilokengeuka likaacha haki, qad tajarradat shayatinuhum lisaddi nnasi an sabilillah, hakika wameudhihirisha ule ushaitani wao katika kuwaziwia watu waache kwenda katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Dini
Sikiliza maneno haya. Kwa hiyo wakati wewe unaposema Wahabi ni Muislamu mwenzetu, Wahabi yeye anakuona wewe ni shetani katika hali za namna hiyo.
ni shetani.
Unaona namna wanavyotengeneza chuki wahuni hao. Haya, kisha baada ya hapo anasema fajahadu tauhid Allahi fil uluhiyya, wakapinga, kwa maana watu wa tasawufu hao, kwa maana wakapinga tauhidi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wao wanasema watu wa tasawufu ni watu ambao hawana tauhidi, sawa?
Maana yake
Maana yake ni kina nani? Makafiri.
makafiri.
Wajazu tauhida sifati bitatil, na wakajuzisha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya taatili katika hali za namna hiyo. Angalia hatari. Aya, sikiliza sasa maneno ya hatari zaidi. Anasema fal ummatu min ahli fal a'immatu min ahli sunnati wa atba'ihim, anasema ya kwamba viongozi wa dini min ahli sunna, miongoni mwa watu wa sunna, wa atba'ihim, na wafuasi wao, lahum musannafatun ma'rufa, wanavyo vitabu maarufu kabisa, fi raddi ala hadhihi taifa, katika kuradi kundi hili la watu wa tasawufu. Sikiliza namna anavyolisema hili kundi la watu wa tasawufu: alkafira, waliokufuru, almuanida, wanaopinga maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad Kwa hiyo mawahabi wao wanawatambua watu wa tasawufu ya kwamba ni makafiri, tena makafiri ambao waliopinga maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Wakafiri. Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza hatari ya hawa watu. Kwa hiyo wanawaita ahlu tasawufu ni nani?
Ni mashetani, makafiri, makafiri.
Ni mashetani, na ahlu tasawufu ni makafiri. Kwa hiyo wakati wewe unapomwona Wahabi ni ndugu yako, yeye anakuona wewe ni shetani, yeye anakuona wewe ni kafiri.
Kafiri.
Ndio maana kila kukicha utaona wanawashambulia sana watu wa Tasawufu, wakihisi ya kwamba watu wa tasawufu ni makafiri, wakihisi watu wa tasawufu ni mashetani, wakihisi watu wa tasawufu ni washirikina, wakihisi watu wa tasawufu ni waabudia makaburi katika hali za namna hii. Si ndivyo walivyo wahuni wa kiwahabi katika mazingira kama haya? Sasa wewe unapandikizwa na kuona kwamba dini sahihi kabisa, yani hawa ni ndugu zetu, tusiwasemee maneno makali.
Ndivyo
Wao wanasema maneno machafu machafu upande wetu, wanatuhukumu vibaya, kama jinsi ambavyo mmevyoona pia Wahabi ambalo ilisema maneno machafu kwa katika kifo cha Sheikh Muhammad Eid, Abu Eid, alisema maneno machafu, alafu baadaye anakuja anawalaghai watu na kuwadanganya eti kaomba msamaha. Kuna msamaha wa vile?
Hapana.
Yaani amkeni ndugu zanguni.
Ulaghai wa nguvu mno.
Yaani ulaghai wa hali ya juu. Yeye anasema kosa lake ni yeye kuyasema yale maneno hadharani, sio kwamba eti kosa lake ni yale maneno, kwamba kuitakidi ya kwamba kuna haja ya kufurahia wakati amekufa mwanawachuoni huyu ambaye yeye anamwita mzushi katika hali za namna hiyo, kwa maana yeye kile ambacho anachokisema kosa lake ni kutamka hadharani, sio kuitakidi hivyo.
Hadharani. Kwamba hayakupaswa, kosa lake ni kutamka hadharani.
Yani ni sawa kama vile apatikane mtu aseme ale nguruwe hadharani, alafu aseme kosa langu mimi ni kula nguruwe hadharani, lakini kama ningekula kwa kujificha hamna shida hapo.
Nguruwe hadharani, kujificha hapo safi.
Na nyinyi mnasema kaomba msamaha, kaomba msamaha gani wa namna hii? Sikilizeni vizuri maneno yake hayo, mtabaini hicho kitu ambacho ninachokwambieni.
Walikwazika na yale maneno yangu ima ya sauti au maandishi ambayo yametoka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, Instagram na mitandao mingine kama TikTok. Kwanza mimi nilizungumza yale maneno, lakini tulikuwa kwenye grupu fulani la WhatsApp na sikuzungumza eti yatolewe katika mitandao imekuwa kama Facebook sio na nini au kwenye nini huko YouTube. Tulizungumza kwenye grupu na nikafikiri kwamba yataishia huko. Basi sikupaswa mimi kuyazungumza haya maneno wazi, kuyazungumza kwenye grupu kwa sababu sielewi kila mmoja na akili yake, mwingine atakuwa ameyachukulia vipi. Kwa hiyo mimi sikudhani vile yalivyochukuliwa yatakuwa na ukubwa kiasi hiko. Kwa hiyo hicho ambacho tunaomba radhi, hata kama ndio msimamo ambao masalafu wako nao, lakini mimi ningebaki nao tu katika moyo wangu msimamo huu. Kile kitendo cha kutangaza hivi nimekosea, kwa sababu watu wengi nimewakera katika hili na wengine ndio hivyo tena. Sikupaswa ya maneno kuyazungumza kwa wakati huu, hata kama ningezungumza labda ningezungumza wakati mwingine.
Hakuna cha msamaha, hawa ni wahuni, wahuni kabisa.
Wahuni tena.
Na kama mamlaka za sheria zinafanya kazi, zimchukulie sheria huyu kijana huyu pamoja na genge lake katika hali za namna hii.
Genge lake, kwa sababu Shekhe, unajaribu kutazama namna mtazamo wa hawa mawahabi namna walivyo, ni kwamba wao wanaitakidi kwamba watu tasawufu wao ni mashetani, lakini pia ni makafiri, lakini pia ni watu ambao yani waliokingimu katika masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nasomeza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ambayo ukitazama ni kwamba inatishia sana amani kwa upande wao.
Ni hatari sana.
Lakini pia wanaisema vibaya tasawufu kati watu wenye tasawufu yao wapo. Sasa ni kitu ambacho kinachotakiwa hapa ni lazima watu wazinduke ili waweze kuamka. Genge hili la kiwahabi ni genge hatari mno. Wewe unapomchukulia huyu ni Muislamu mwenzio, yeye anakuona ni kafiri tu, na ndio maana kila siku hawaishi kukuita wewe ni mwabudu ya makaburi, wewe ni mshirikina, wewe ni mzushi, wewe ni wewe unasema wewe ni yani ili mradi tu, ili mradi majina anakuja khurafi na mfano wa hayo yote, yani majina ambayo wanapewa kila ukicha wanazungumza katika hali za namna hii, tena hali ambayo inatishia amani. Hivi cha kufanya ni wewe kuzinduka tu katika kipindi cha Wahabi Mtandaoni, inabidi uache akili yako huru, utabaini makubwa na utazindua akili yako, mambo yataanza kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini sasa kile jambo pia mimi ningependa tu kwamba baada ya kuona namna ambavyo mawahabi wanavyoitakidi watu tasawufu walivyo na namna ambavyo wanavyotazama katika macho yao, basi mimi la bora zaidi nafikiri tungeenda kutazama japo kwa ufupi wao wenyewe wenye tasawufu yao wanaisemaje, tasawufu yenyewe ni nini, na watu waweze kuibaini tasawufu namna ilivyo, ili waachane sana hizi porojo na ulaghai wa hawa wahuni hawa wa kiwahabi, ili mambo yasiwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Basi bila shaka nadhani sasa itakuwa ni wasa maalum kabisa kwenda kuitazama tasawufu.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hiki ni kitabu cha watu wa tasawufu wenyewe, kinaitwa Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi Bayani Adillati Sufiyya, kimeandikwa na mwanachuoni Sheikh Yusuf Khattari Muhammad, mwamba huyu.
Yallah.
Ukienda katika ukurasa namba 41 utakuta kuna somo lenye kichwa cha habari kinachoitwa Aqidatu Sufia, aqida za watu wa tasawufu.
Yasma tasawuf.
Sikiliza sasa, Sayyiduna al-Imamu Rifai qala radiyallahu anhu muarrafa tauhid, alisema radhi za Allah zimfikie hali amewekea taarifu nini?
Tauhid.
Tauhid. Sikiliza sasa, nataka tuone, tuangalie hapa alafu tuangalie na maandishi machache yaliyoandikwa katika Ad-Duraru Sania katika kitabu cha Mawahabi, ndio utajua kama Mawahabi ni wahuni, wana tabia ya kuwapandikizia watu uongo katika hali za namna hiyo. Wenyewe watu wa tasawufu wanasema tauhidi ni nini? Huwa wijidanun ta'dhimu fil qalbi yamna'u min ta'tili wa tashbihi. Sawa? Anasema ya kwamba ni kule kupatikana kutukuza, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapi? Moyoni. Tena utukuzaji ambao yamna'u min at-ta'til, unaoziwia ndani yake kuwa na kitu kinachoitwa ta'til, kwa maana kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa ya vitu visivyo kuwepo, watashbihi, na kusifiwa Mwenyezi Mungu kwa sifa zenye kuleta mifano kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ta'til. Kuwepo.
Watu wa tasawufu wanasema tauhidi yetu sisi ni ile ambayo haina kitu kinachoitwa ta'tili wala haina kitu kinachoitwa tashbihi. Wenyewe watu wa tasawufu hawa hapa wanasema maneno haya. Anakuja muhuni wa Kiwahabi, yeye anasema wa ajazu tauhida sifatihi bitatili, kwa maana wakajuzisha tauhidi katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bitatili, kwa kutoka kwa kufanya neno nini, kitu kinachoitwa ta'tili katika hali za namna hiyo, kwa maana sifa za Mwenyezi Mungu katika visivyokuwepo katika hali za namna hiyo.
Ta'til. No.
Si uongo.
Uongo wa dhahiri.
Wenyewe wenye tasawufu wao wanasema sisi hiyo hatumo. Wahabi anaandika kwenye kitabu chake bila haya wala aibu, anasema ndio watu wa tasawufu wapo katika hali za namna hii.
Imo.
Ni sawa na maneno yaliyosemwa na ndugu yangu Al-Akh Sheikh Samiu. Hawa watu wanawapandukiza watu wao chuki, chuki ambazo zitakazowapelekea
Bila kujua. Bila kulijua jambo lilivyo kwa jambo lilivyo.
sahihi bila kulijua jambo namna lilivyo katika uhalisia wake katika hali za namna hii. Sasa mtu akiwa akichukua kitabu hiki ya Dura Rusania, akachukua maneno yasi, anabeba jinsi alivyo haya, kwamba watu wa tasawufu ndio wanafanya ta'til.
Ndivyo alivyo.
Ni kweli watu wa tasawufu wanafanya ta'til, wenyewe wanakataa hatuko hivyo. Wewe unawaandikia kwamba wanafanya ta'til. Unaona namna walivyokuwa watu waongo na wazushi katika mazingira kama haya.
Uongo.
Kwa hiyo hii ni hatari sana.
Na shekhe, bila uzushi hauwezi kuwa wahabi.
Naam. Bila uzushi huwezi kuwa Wahabi, kwa sababu Wahabi ndio mzushi namba moja, ndio katika ahlul bid'i, watu wenye bid'a chafu na mbaya na inatoa harufu mbaya.
Bila kuwa uzushi.
Hakuna kama mawahabi katika hali za namna hiyo.
Mawahabi.
Kwa hiyo ukisikia yeye Wahabi anasema mubtadi'i, yeye anahisi kwamba yule anayesoma maulidi ndio mzushi. Kumbe mzushi namba moja duniani ni Wahabi, na tutakuja kueleza uzushi wa mawahabi katika baadhi ya darasa zetu zijazo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tuamke. Huu ndio mchezo mchafu na mbinu ya kishenzi ambayo inatumiwa na genge la mawahabi. Kwa hiyo usije ukaona hata siku moja katika klipu yoyote ambayo iliyowekwa klipu hiyo na shekhe yoyote asiyokuwa wa upande wao, ukakuta matusi ukahisi kwamba ni Waislamu wale. Wale wote ujua tayari washahamasishana katika magrupu yao, wakaambiana twendeni kule tukatukane, tukashambulie, tukakejeli na mfano wa hayo.
Mawahabi.
Ndio utaona yale makomenti yote yanakuja kwa utaratibu kama huo. Na yoyote katika mashekhe wa Kiwahabi atakapotoa darsa la aina yoyote, ukaona komenti nyingi za kusifia na kupongeza, fahamu kabisa, usihisi kwamba wale ni Waislamu, bali ni genge la mawahabi wamepeana taarifa huko na wakahamasishana katika magrupu yao waje wafanye utaratibu wa hali ya namna hiyo. Kwa hiyo isikulaghai wala usifikiri kwamba ndio Waislamu na wewe ukaingia kwenye mkumbo na wewe ukaanza kuandika comment za kusifia. Wewe haumo wala wewe hujui kinachoendelea, ni wao wamekuseti katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni hatari sana. Ili genge ni watu wahuni tu na ni watu ambao bila shaka dini yao ni dini ya ulaghai.
Ni hatari.
Uislamu hauna mambo ya ulaghai katika hali za namna hiyo.
Na namna ilivyo Uislamu haikubaliani kabisa na mambo ambayo wanayokuja nayo hawa mawahabi.
Kabisa.
Uislamu unakataza chuki, watu wanataka wao wapendane, watu wawe pamoja. Wao somo namba moja wanatengeneza chuki kwa wale vijana wao, genge lao nao waandaa Ili baada ya hapo nao wanakuja kueneza chuki kwenye jamii na taifa kwa ujumla wake.
Chuki.
Manake sehemu yote alipo Wahabi, jambo la kwanza anaeneza chuki pale alipo. Kwake chuki ndio kitu cha msingi, na anapokuwa na sehemu nyingine, anapofika pale alipofika tu, chuki inaendelea kutawala katika watu wa maeneo hayo. Kwa kitu kikubwa ambacho naweza kuambia ndugu zangu ni kuamka tu, kwa sababu masala ya kiwahabi haya ni watu hatari mno. Jambo la kwanza kuzusha ndio jambo ambalo wao namba moja, na hawaoni tabu kukusemea hata kama upo ujue. Yaani kwanza hawaoni aibu kukuzushia wewe mwenyewe upo, unaweza kuja kusema bana hili silo, hawaoni aibu. Lakini sa mbaya zaidi ni kwamba mtu tayari hayupo, ndio ana uwezo wa kurundika vitu na vitu, kwa sababu mtetezi kujitetea mwenyewe anakuwa mtu hayupo.
Hayupo.
Kwa hivyo msione vitabu vingi vimeandikwa na mawahabi hawa kwa kushambulia watu wa tasawufu, ni kwa sababu ndio mrengo wao, taratibu zao namna zilivyo. Mawahabi hawa ni wahuni tu wa kawaida, lakini dini yao ya kiwahabi inaruhusu kutengeneza uongo, inaruhusu ulaghai, inaruhusu kuwaona wenzao ni makafiri, kuwaona wao ni mashetani katika hali za kawaida. Lakini Uislamu unataka watu wahurumiane, watu wapendane, lakini pia watu waache kuzushiana, watu waende katika hali iliyokuwa bora, iliyokuwa moja, ili mambo na dini ya Mwenyezi Mungu iweze katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ndugu yangu, klipu hii ukiipata, kikubwa ambacho naweza kukisema, zinduka, acha akili yako huru na utabaini mengi ambayo yaliyojiri.
Na watu wajitahidi sana klipu hizi kuzisambaza kwa wingi sana, zifike katika jamii kubwa sana, kama jinsi wao wanavyofanya katika kusambaza upuuzi wao na porojo zao na ulaghai wao, basi tusi tusambaze ziwafikie watu wengi.
Uzi wao.
Kuna watu wataamka baada ya kupata klipu hizo, utaona ala, kumbe ndio mbinu zinazotumika. Kuna watu tutawanusuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo jitihada hizi za lengo kubwa ni kutaka tu watu kuweza kunusuru baadhi ya watu ambao huenda hawajapata ufafanuzi uliokuwa bora kunako swala zima la tasawufu na kujua tasawufu wenyewe ni nini na nao tasawufu ni watu wa namna gani. Wakifahamu sasa bila shaka na wao wanaweza sasa wakaachana sana genge hili la kiwahabi, wakasimama katika misingi iliyokuwa bora kabisa ya dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kikubwa zaidi, acha akili yako huru, zinduka, lakini pia tusambaze sana klipu hizi ili watu waweze kuzinduka na kusimama vyema katika dini tukufu ya Kiislamu, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.